That is going on in Gatundu North. Now, Education Cabinet Secretary Julius Migos Ogamba has challenged parents to support the Competency-Based Education, CBE, which he says focuses on nurturing the talent of learners. According to CS Migos, CBE opens learners up to a wide spectrum of career choices, ensuring that none of them is left behind. He was speaking during the Omogusii End Year Thanksgiving Sabbath, where Health PS Mary Muthoni also called for strict observance of road safety measures during this festive season to avert road accidents and fatalities.
Center, attended by a host of leaders. Education Cabinet Secretary Julius Migos using the opportunity to marshal support for the competency-based education, which he says taps into the rich talent of learners.
Hii ni system tunatumia kana kwamba mwanafunzi yeyote tuendeshe ile talent yake pamoja na competencies, pamoja na skills, pamoja na academic.
And following the release of the KJSEA results, CS Migos clarified that each learner performed according to their capabilities.
Kwa hivyo unaweza kupata mtoto ambaye amepata approaching expectation, lakini kwa cluster yake ako na capacity ya kwenda kufanya pathway ya arts and social sciences, ama pathway ya STEM, ama pathway ya sports. Kwa hivyo hakuna mtu ambao unaweza kusema ama mwanafunzi ambao unaweza kusema ameanguka.
Health PS Mary Muthoni, on her part, warned against reckless driving during this festive season.
Wakati wa sikukuu watu wengi husafiri na mara nyingi tunakuwa na haraka. Ndugu zangu, maisha hayana spare part. Ukiwa dereva, tafadhali usikimbize gari, funga mkanda, pumzika ukiwa umechoka, usipite ovyo. Na la muhimu kabisa, kama umekunywa pombe usiendeshe gari hata kidogo.
The meeting also saw other leaders present make calls for unity and collaboration for the betterment of the Kisii community.
Kwa hiyo serikali ya 2027, President na Matiang'i wafanye kazi, Kisii songe mbele. Na Matiang'i, kama unanitizama, shikana na President Ruto wa Kisii wasonge mbele. Wasema no.
Safina Cheng Oma, Citizen TV.
Well, thank you, Safin, for that report. Now, Pioneer Girl